Wanakwepa kodi wakati wengine wamelipa kodi. Inapoingia kwenye soko panakuwa na ushindani usio wa haki. Kwa hiyo baadhi ya wafanyabiashara wanaleta ushindani wa kibiashara usio na haki. Swala lingine ni baadhi ya wafanyabiashara baada ya mauzo ya bidhaa zao na kukusanya kodi ya ongezeko la thamani, fedha hizo hubaki nazo badala ya kuzipeleka serikalini. Wao ni maagenti tu. Ile VAT refund ya 18% imeshakusanywa kule, wala haiwasilishi, anabaki nayo kama mtaji wake. Hili nalo ni uhujumu uchumi. Wafanyabiashara wengine hudanganya kwa kutengeneza vitabu vya hesabu, yani financial statement, zaidi ya kimoja. Kimoja ni cha benki chenye mahesabu ya kweli yenye faida, na kitabu kingine ni cha TRA.
Nakufunza
Hata nikiwaangalia nyuso zenu, hiki kinawagusa wengi sana mlioko hapa. Kwa kawaida kila kinachopelekwa benki, na ninyi wakubwa wa benki mko hapa, kinakuwa na statement ya kweli. Kinachoenda TRA ni kidogo, saa nyingine kinaonyesha hasara. Natoa mfano hapa, nataka nitoe mfano ya makampuni matatu.
Hiyo imefanyaje?
Hapana, nisitoe.
Imekuja lini?
Lakini
Kuna kampuni moja inaitwa One Trade Company Limited, ina vitabu vitatu
Huyu jamaa anadai anauza Mtanzania.
na fedha zake ni hatari ukiangalia.
Wale ambao makampuni yalikuwa Bongo5
Nina uhakika mwakilishi wa NBAA atawaangalia hao maodita,
amesema ametoa kikao ili awadai ukitaka
katika wale 10
lakini ni matumaini yangu
kampuni
wale wanadai wanadai fidia ya kodi, wale kodi kama ni huko kwenye production au manufacturing.
huyo mfanyabiashara ataenda akairudishe hiyo hela iliyokuwa inatakiwa. Kampuni nyingine ni Energy Milling Co Limited.
Sasa wale wanapata uhuru wa kudai kodi moja kwa moja kwenye kampuni.
Kwenye mwaka 2017 benki statement ilikuwa milioni 958 faida, lakini iliyopeleka TRA ni milioni 20
Lakini kuna namna fulani kwa hiyo unatakiwa wewe unadaiwa unadai kule ni sahihi kama au wewe ndio unajikuta unadaiwa.
kwenye kitabu hicho cha pili. Tower Kwa and Company Limited mwaka 2017 benki statement ilikuwa milioni 501 faida, lakini iliyopeleka TRA ilisema imepata faida milioni 72. Mwaka 2018 benki kampuni hiyo hiyo ilipeleka benki statement kule kwenye benki milioni 508, kitabu kilichosomeka kilichopelekwa TRA ni milioni 3.
zinalipa hizo
Sio maajabu.
Fresho Investment Company Limited mwaka 2016 faida iliyopelekwa benki ni bilioni 5.034,
Bilioni 5.
iliyopelekwa TRA ni milioni 255
kwenye bilioni 5.
na mengine mengi. Najua hamtaki niendelee kuzungumza hizo. Mkitaka orodha nayo ninayo.
Kwa hapo anampangia kucheza tena.
Kabisa hii hakuna mtoto Tanzania. Mkakati tunatengeneza ndio sio
Hii wameiiba nini?
Manufacturing kama yoyote kama Tanzania yoyote hakuna namna. Kwa mtazamo wa wananchi sisi sisi tunatoa tunaona serikali
Kwa kweli nimeiona. Unajua makoti haya ya wazee huwa yanatoboka mpaka huko chini.
kwa hiyo hiyo kweli ya wanaona kila wakati, lakini nikijaribu kuangalia picha ya simu ya M-Pesa mwaka jana
Nimeiona.
transactions za
Tafuta hiyo, unajua mambo mengine. Basi imekatalia humu.
Sema ni mbaya sana.
Ninyi msijali, kosa halifanyike, lakini hii
Yaani hiyo ya eh?
Yaani hapo hata uwanja wapi? Utakimbia wapi lakini? Hapo upande raia wanashangilia.
Mungu
imefanyaje? Hii kwa kweli lazima niitoe tu. Hebu itoe huko. Haya, hebu ipandishe huko. Hebu jaribu kuitoa. Iko hapo. Imejishika kweli. Biashara ataweza kufikisha bidhaa zake kwenye soko kwa wakati na kwa gharama nafuu. Umeme ukiwa wa uhakika na wenye kupatikana kwa gharama nafuu, viwanda vitazalisha bidhaa kwa bei nafuu na hivyo kuweza kushindana na bidhaa kutoka nje. Na vivyo hivyo kwa upande wa mawasiliano yanapokuwepo ya uhakika, biashara inafanyika kwa haraka. Hii ndiyo sababu tunajitahidi sana kujenga miundombinu ya usafiri ikiwemo barabara na reli, kupanua bandari na viwanja vya ndege, kuimarisha usafiri wa anga na wa majini, kuimarisha upatikanaji wa umeme na huduma za mawasiliano ikiwepo kujenga minara ya simu na kuboresha huduma za internet.
Hii ya huku
Ninyi nyote hapa ni mashahidi, ndugu zangu wafanyabiashara.
kwenye kamera, yaani kwenye kamera yako.
Lakini pia pamoja na juhudi hizo zinazofanywa na serikali, tumejitahidi pia kupunguza kodi na kufanya marekebisho baadhi ya sheria, na tutaendelea kufanya hivyo. Nafikiri baada ya mkutano huu tutaelewana vizuri. Idadi na viwango vya kodi ni kichocheo kimojawapo cha kukuza ama kudumaza biashara katika nchi. Kodi zikiwa chache na viwango vikiwa vidogo, biashara inastawi. Kinyume chake, biashara hudumaa. Hii ndiyo sababu tumeanza kuchukua hatua za kupunguza viwango na utitiri wa kodi na tozo na ada zinazotozwa hapa nchini. Mathalani, mpaka sasa tumeshafuta tozo zipatazo 101 kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji. Tumefuta pia baadhi ya kodi kwa wachimbaji wadogo wa madini mara baada ya kufanya mkutano na wao. Sambamba na hayo, tumefanya marekebisho baadhi ya sheria zilizokuwa kikwazo cha kufanya biashara nchini, ikiwemo sheria kuhusu shirika la viwango, wakala wa vipimo, tume ya ushindani, mahakama inayosimamia ushindani wa biashara na kadhalika. Swala lingine, tunatafuta masoko na kuboresha huduma za biashara. Wizara ya Biashara, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade, balozi zetu pamoja na mamlaka zingine za serikali zimeendelea na jitihada za kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ikiwemo kwa kufanya makongamano ya biashara, yani business
Bosi picha imefika sasa.
Kwa mic umesema mic imeshika.
forum, maonyesho ya biashara pamoja na mikutano ya tume za pamoja za ushirikiano.
Umesimamia mic yako.
Nishajaribu hiyo
Sambamba na kutafuta masoko, tumeendelea pia kuboresha huduma nyingine za kustawisha biashara nchini.
ila kamera yenyewe kwa sababu haifiki hapo, ila kwa
BRELA wameanzisha utaratibu wa kusajili biashara kwa njia ya kielektroniki.
kamera mara nyingi huwa
Tumeanzisha pia huduma za pamoja za electronic single stop shop bandarini na kwenye kituo chetu cha uwekezaji.
Shida ni kamera, shida ni internet. Sasa kamera kama ni ya zamani.
Tumepunguzia majukumu wizara zetu za biashara ili kuiongezea ufanisi kwa kuhamishia jukumu la uwekezaji kwenye ofisi ya Waziri
kamera ile njia ambayo tunaitumia sisi njia ya pili, ilianza
Ah, ndio ingine.
Mkuu. Zaidi ya hapo, kwa kushirikiana na nchi jirani, tumeanzisha vituo vipya vitatu vya huduma za pamoja za mpakani, yani
tukiingia pili hapa